Wenyewe, odi.
Wewe nani?
Asmahani, mtoto wa jirani.
Hatujapika.
Sawa, najua mmenichoka. Napita.
Haya, pita salama.
Kwanza chakula chenu kinakuaga kibaya.
Hakuna shida, ni chetu.
Kila siku midagaa, hamna hela.
Haya kuhusu.
Ndio maana mfupi kama panado.
Unacheka nini? Niache na ufupi wangu.
Ndio maana ubadili iloputula.
Nitakubomoa. Achana na maisha yangu.
Nakutania mwaya, nifungulie nione umepika nini.
Mimi sikutanii mwaya. Hulambi kitu.
Angekuwepo mama Jenga nipa chakula.
Mimi nipo. Siwezi kukupa chakula, nimekuchoka.
Eh? Hata ya mama Juna nsaliti.
Ndiyo, sikutaki.
Sawa, nashukuru.
Huyo unalia. Yo.
Nilie kwa kipi kati mimi silii.
Unalia, ondoka, hakuna chakula.
Sawa.
Niambie anti yangu.
Poa anti, sasa hivi ushaanza kuzoea kukwetu eh?
Eh, nishaanza kuzoea.
Naona kweli ushaanza kuzoea. Hadi unakosa aibu.
Nakosa aibu vipi tena jamani?
Najua wewe ni mtu mzima. Mama anaogopa kukuambia, ila mimi nakwambia vizuri.
Nimefanya nini tena anti yangu Asma eh? Mbona unataka kunichanganya akili yangu? Ndo kwanza na siku ya 5 jamani, nimefanya nini mimi?
Sawa anti, kuna baridi. Jamani, ndio usioge siku 4.
Tia konzi.
Unanizalilisha.
Asma, shika hii hela. Sawa? Naomba kanitie Odo. Si unanielewa? Hakikisha yuko peke yake. Kama yuko na mama, kaa usubiri mpaka mama aondoke. Usimuite akiwa yupo mama pale, sawa? Unajua nini? Yaani nimeona uchungu una nini aibu kwenda mpaka pale kumuita. Si unajua tena? Sasa mimi nataka unisaidie. Ukifika pale naambia Odo kuna Uncle Putu yuko pale nje anakuita.
Subiri kwanza. Hii hela ya nini? Ni yangu.
Wewe unaona unashindwa kujiongeza hiyo hela ya kwako hiyo. Yaani nimekuzawadia, nimekutunukia kama tunu. Si unajua? Ukanunua juisi, ukanunue pipi, ukanunue nini kingine napenda? Karanga, sawa? Vyote hivyo vya kwako. Lakini sasa unisaidie hilo jambo langu tu nisaidie basi. Umuite Odo.
Aya.
Hakikisha yuko nani?
Odo.
Yuko peke yake. Hakikisha yuko Odo tu.
Peke yake.
Sawa? Mimi nafikiri nakusubiri hapa.
Aya, bye.
Zingatia eh?
Aya.
Magoli.
Unavyopenda miguu ya kuku kama nakuona.
Oh, juu mikawa mitatu.
Na vile viazi na viutumbo, ngozi ngozi vya kuku.
We! Acha tu shoga yangu na vile pilipili.
Shoga yangu vipi? Leo mama ukae hapo hutaki umbea?
Anatoka leo.
Ana lake jambo labda.
Akati ndo mwalimu huyo. Jamani.
Haya bwana, tunashukuru kwa kututenga.
Amna. Nina jambo langu.
He, jambo lako?
Wewe dada wewe umjui mwanao? Yaani mtoto shoga yangu umepata, uombe Mungu kingine ila kwa mtoto. Dada unaye. Haya, tumwache na majambo yake.
Kweli kile kizibo.
Kizibo kidogo. Kazi ipo.
Haya dada, na jambo lako tulia.
Dada na makubwa. Hey.
Mbona Mara urukeruke. Haya ndo ni kama una usingizi sukalale ndani.
We mama, niache tu hela za watu. Hivi mama, unaingia ndani saa ngapi?
Hivi una akili timamu? Unanilazimisha mimi kuingia ndani, una matatizo gani? Na siingii sasa hivi.
Achana naye bwana, tuendelee na stories zetu. Wewe humjui mwanao alivyo.
Ehe, sasa ndo nakwambiaje? Kama nakuona dada ushajaziwa nzi pale, umekuwa mdogo kama nakupita kama siku juu dada. Mimi nitia aibu hapa mtaani, kokote kopeleka tia aibu nitie na usiku.
Una mdogo mwingine tofauti na mimi?
Hata kama nina shoga yangu.
Ah ah.
Unakopa vitu unategemea unabondia, mimi siwezi kupigana dada. Mambo kalapina ndo naweza.
Hapo ndo hapo mimi nilikwambia siku zote tafuta namba ya Mandonga.
Mandonga, mandonga sina.
Ona sasa. Sasa hivi
Sasa hiyo namba inabidi umtafute wewe kwa sababu wewe ndo unakopa vitu afu hela unajua kidundo Mandonga yupo.
sasa wewe si ndo mkubwa, si ndo mkubwa anataka kuolewa.
Mkubwa. Ohe. Ukubwa mwili lakini sio ukubwa akili wala nguvu. Opa dada. Wewe habari ndo.
Wewe
Nini?
nini nini? Unaita uko nje na putula wako.
Putula?
Wewe usizuge kama mjui putula anakuitaka kila siku.
Mimi simjui nikwambie basi.
Wewe msinichanganye hapo. Ehe mwanangu, putula gani huyo?
Usinifinye. Shika hela yako, kamwambia putula wako hivi, hiyo kazi nimeishindwa. Ah.
Asma.
Asma nini? Huyo putula ndo nani?